Tumulike Steve Barker, ni kocha ambaye atahitaji aina ya wachezaji gani ndani ya kikosi cha Simba? Kwake yeye akiangalia kikosi cha Simba, ni kweli wanahitaji kumpata mchezaji kama Allan Okello, lakini Steve Barker tumulike pia. Upo vizuri Mikoe?
Niko sawa sawa. Niko sawa sawa.
Mambo yanasonga.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa, mambo yanasonga mbele.
Bana, tuangalie Steve Barker baada ya kuingia ndani ya kikosi cha Simba. Pengine mmehusishwa na mchezaji kama Allan Okello, ingawa bado Simba wamekuwa kimya sana kwenye usajili. Pengine wewe mwenyewe ukiangalia kikosi cha Simba, unatumai kweli Steve Barker anaweza kumhitaji Allan Okello?
Ya, anaweza kumhitaji, anaweza asimhitaji, inategemea na namna ambavyo yeye plani yake kwenye Simba ni nini. Unajua mwalimu anahitaji wachezaji kutokana na namna ambavyo mifumo yake anavyoitumia katika uwanja. Kwa hiyo yeye anajua kwamba nikishampata huyu aina mifumo yangu anaweza kunisaidia. Lakini mimi nilikuwa nasoma historia vizuri ya Steve Barker kabla hajaja Simba, wakati huyu yuko Stellenbosch. Ni mwalimu ambaye anaamini sana vijana. Ni mwalimu sana anaamini vijana. Leo hii, na ndio maana ukisoma vizuri, ukifuatilia vizuri Stellenbosch ni timu ambayo inafanya vizuri lakini hajawahi kuwa mabingwa. Kwa sababu namna ambavyo Steve Barker anakwenda sana, anapenda kuwatengeneza nini? Vijana. Lakini sera ile timu sio ubingwa, sera ile timu ni kuuza wachezaji. Na ndio maana leo ukiangalia Stellenbosch ndio timu ambayo kwa miaka mitatu mpaka minne South Africa ndio timu inaongoza kuuza wachezaji wengi katika timu za South Africa kuliko timu nyingine yoyote. Leo hii ukienda Mamelodi Sundowns unakuta wachezaji wa Stellenbosch ambao wamenunua. Leo hii ukienda Kaizer Chiefs unakwenda kukuta wachezaji wa nani Stellenbosch wamenunua. Leo ukienda kwa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kila timu ambayo utakayokwenda Afrika Kusini zile kubwa kwa asilimia 70-80 zinakuwa na wachezaji ambao wametoa wapi? Stellenbosch. Kwa nini Stellenbosch? Kwa sababu sera ya Stellenbosch, sera yao ni kuuza wachezaji pale ambapo wanapokwenda kufanyaje? Kuwatengeneza. Kwa hiyo leo unapokwenda kumzungumzia Steve Barker, hata sisi Simba nitoe ilani. Ni mwalimu, naomba nitoe warning katika Simba. Tuwe wavumilivu kwa sababu ni mwalimu ambaye anapenda kujenga sana vijana ambao anaamini baada ya muda mchache wanakwenda kumsaidia. Kwa hiyo aina ya Okello unamzungumzia, aina ya mfumo mwalimu, namna ambavyo mwalimu matamanio yake ninavyoona. Kwanza mwalimu anaamini kwenye vijana.
Na Okello pia ni moja wapo ya kijana.
Kwa hiyo Okello ni mmojawapo ya vijana. Kwa hiyo leo nasema mimi kama Kisugu, lakini matakwa ya Okello kuja kuchezea Simba, kuto kuchezea inategemea mipango ya mwalimu na makubaliano ya management ya Simba na mwalimu Steve Barker. Lakini kwa sababu Singano umekwenda kumzungumzia mwalimu Steve Barker, lazima nimzungumzie kwa undani.
Sasa na mimi nataka hapo hapo.
Na hili lazima nizungumze na wanasimba pia niwakumbushe. Kwenye makocha hao kuna makocha aina mbili. Kuna kocha mkubwa na kuna kocha mdogo. Unapokwenda kumzungumzia kocha mkubwa maana yake kwenye safari yake amefika. Unapokwenda kumzungumzia kocha mdogo anatoka chini kutaka kwenda kuwa. Kuna tabia na mila zimejengeka hususan kwenye bara zima la Afrika. Tunaamini sana walimu wakubwa kuliko kuamini walimu ambao wanatafuta nafasi kwenda kwenye nini? Ukubwa. Afrika Mashariki na ya Kati, Singano nikupe historia, nenda kawakumbusha watazamaji wako. Mmoja katika timu Afrika Mashariki na Kati zileta wakocha wakubwa ni Simba Sports.
Miongoni mwa nani unaweza ukawatajia kwa majina?
Kuna kocha sisi tumemchukua anaitwa Totti Moroto, wewe unamjua?
Muda mrefu. Sisi mjui kaka mzee huyu.
Totti Moroto anatoka kwa kocha wa Bafana Bafana kuiwakilisha kwenye kombe la nini? La dunia, anakuja na kuwa kocha wa Simba Sports. Haijafika miezi mitatu Singano. Lakini je, tujiulize kwenye historia kwa ukubwa wake nini alifanyia Simba? Simba kupata mafanikio kipindi cha Totti Moroto. Ukimwondoa Totti Moroto, Simba tumemleta kocha, nisikilize vizuri, anaitwa Isen, ndio kocha aliyotengeneza historia. Timu inacheza wapi? Morogoro. Yeye simu inapigwa, mwalimu yuko airport anaondoka Brazil.
Hatari.
Huyu naye aliyekuwa katika technical bench, watu 10 kwenye benchi la Brazil. Brazil sio vizuri, timu ya taifa iliyoshiriki kwenye kombe la dunia.
Nakuelewa dunia.
Mexico huyu kocha wa KMC ambaye wameachana naye aliwaambia Simba hamwezi kumleta yule mwamba.
Sawa.
Lakini mwisho wa siku tujiulize, SN Simba alipata mafanikio gani? Maana yake kupata mafanikio. Sikiliza nakupa historia ya makocha wakubwa. Kuna mwalimu anaitwa Benchika Huyu naamini utamkumbuka kwa umri wake.
Unamjua.
Anakuja Simba kwenye historia, kwenye walimu bora watano kwenye bara la Afrika, Benchika yumo. Sindano, nisikilize.
Kuelewa mkoe.
Nini aliifanyia Benchika Simba? Alifaulu, alifanikiwa?
Alifeli.
Hawa nimekupa mahistoria makocha wakubwa. Lakini turudi sasa. Simba tumemleta mwalimu, mimi naweza kusema katika lugha, hakuwahi kuwa kocha mkuu kwenye klabu chochote katika bara la Afrika. Kishingo yule.
Kishingo. Namjua vizuri sana.
Singano, tumuombe Mungu mwaka ubadilike na vitu vikubwa na kuja navyo.
Steve Barker kwa aina ya kikosi unachokiangalia, Simba itahitaji.
Niache nimalizie. Anaondoka nani Kishingo Simba kwa mafanikio makubwa, anaipeleka Simba robo finali. Akaondoka akaja Fadlu Davids. Ni kocha kawaida tu wakati anakuja. Wale wachekeshaji wale walikuja wakamdharau, wale comedy walikuja wakamdharau, watu wa propaganda wakazungumza, Simba ikaenda fainali ya shirikisho barani Afrika. Kocha mdogo huyo Fadlu Davids amekuja kupata ukubwa wake kujulikana baada ya kwa wapi? Simba. Leo hii hoja zimekuja. Steve Barker ni kocha mdogo sana, Simba ni kubwa.
Yeye ni mdogo kuliko Simba. Watu sasa wachambuzi.
Sisi wana Simba na historia tunajua tunamwamini Steve Barker na atakuja kuiba mafanikio.
Umezungumzia swala la muda hapo. Simba mtapata huo muda wa kumpa Barker?
Yes. Yes.
Sababu uvumilivu.
Ili Barker afanye vitu vizuri ndani ya Simba, Simba kinatakiwa vitu hivi viwili. Moja, uvumilivu, lakini pili kumpa support.
Viongozi wa Simba mara kadhaa kumekuwa hilo, kuna shida sasa kuhusiana na viongozi, lakini pia kumpa muda.
Shida iko kwetu sisi mashabiki. Yawezekana mwalimu akawa anapata kila kitu kutoka kwenye management, lakini mwalimu hapati support kutoka kwa watu ambao wanastahili kumsupport. Sisi mashabiki, nitakupa mfano mmoja mdogo. Kuna mchezaji anaitwa Bernard Morrison.
Namjua.
Anakuja hapa Kiswahili hajui. Lakini kwa namna watu walivyokuwa wanamcomment siku hadi siku, matokeo yake alikuwa anajua Kiswahili hajui. Maana yake kile kitu ambacho kilichokuwa kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii yake kilikuwa kinamfikia. Kwa hiyo sisi mashabiki tunapokwenda kutoa support, walimu na wachezaji hawa wakiingia kwenye mitandao ya kijamii wanaona kwamba mashabiki wetu kweli wanaumia, lakini wanaendelea kutupa nini? Support. Tuendelee kuwapambana ili kuhakikisha maumivu wanafanyaje?
Tumalize na swali moja la mwisho. Wachambuzi wanaendelea kuandika kwamba Hersi kamfuata mwenyewe moja kwa moja Allan Okello. Na Hersi akivaa njuga swala ujue linatimia.
Niseme tu kwa kifupi, no comment.
Huyu mtu umuogope Kisugu akishalivalia swala njuga.
Moja Afrika Mashariki katika klabu ambayo inajua quality ya wachezaji ni Simba.
Kwenda kusajili.
Na ndio maana hao niwazungumzia wana mwaka wa 10. Wao wenyewe wanaamini kwamba tukitaka kuimarika tuangalie Simba.
Simba akianza na wao wanafuata. Na kuna hapa katikati mliwapitisha Mkenya.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuna watu makini, tuna watu bora, ni waombe tu wana Simba. Kila aliyekuwa ameshika silaha mkononi aweke chini na support team. Simba itabaki kuwa Simba.
Neno la mwisho imekuwa shukrani sana.
Asante sana.